Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Chapo TV? Bwana, tume langu uko poa kabisa na mambo yako fresh kabisa katika upande wako, lakini kwa upande wangu mimi mambo yanaenda fresh kabisa, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Bwana, jambo kubwa ambalo limekuwa likitake over katika mitandao ya kijamii ni swala hili hapa la mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa baada tu ya Sala kufika hapa nchini Tanzania na kudai mali zake. Hilo ndio swala ambalo limekuwa likitake over katika mitandao ya kijamii. Yaani Sala TZ ametoka Italia na kuja moja kwa moja Tanzania kwa jambo moja tu, kwa jambo la kudai mali zake ambazo amechuma na mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Tukumbuke wazi kabisa kwamba mwaka 2019 Harmonize TZ alitoka katika record label hili ya WCB na kwenda kuanzisha record label yake ambayo ni Konde Gang Music Worldwide ambayo iko chini yake, lakini pia vile kwa udhamini mkubwa kabisa wa Jembe ni Jembe, lakini pia vile kwa kupewa nguvu na mpenzi wake huyo wa zamani ambaye alifunga naye ndoa ambaye anafahamika kwa jina la Sala TZ kutoka pale Italia. Hilo ndio swala ambalo limekuwa likitake over katika mitandao ya kijamii, yaani ukipita katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii kuanzia Facebook, Instagram, Twitter na YouTube, basi jambo limekuwa ni hilo tu. Linaonyesha wazi kabisa kwamba Sala TZ amekuja kudai mali zake kwa mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Sasa bwana, ni kwamba siku hii ya leo na siku ile ya jana mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, ambayo yakimuonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa ameingia kwenye ugomvi mkubwa kabisa na chawa wake kipenzi, na huyu namzungumzia hapa chawa kutoka record label ile ya Konde Music Worldwide, na usi mwingine bali ni MWIJAKU ama DC wa Instagram. Tukumbuke wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang walikuwa wakisimamiwa na chawa huyu hapa ambaye ni MWIJAKU ama DC wa Instagram, na baada ya siku kwenda tunafahamu kwamba mtu mzima Baba Levo akamshawishi MWIJAKU DC na kuhamia katika record label ile ya WCB. Vyanzo vinasemekana ni vitu vya mbalimbali kwamba Harmonize atoe hela kwa machawa wake na vitu kama hivyo ambavyo vinasababisha mpaka machawa wake wamekuwa wakimkimbia. Sasa bwana, ni kwamba tunafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy Harmonize siku hii ya leo, nazungumzia siku hii ya Ijumaa, siku hii ya Ijumaa anatarajia kuachia ngoma mpya kabisa ambayo amemshirikisha mwanadada ambaye anatoka katika taifa lile la Marekani. Na nafahamu kwamba ni ngoma ambayo anataka kufanya back to back, ukiachilia zile collab kubwa tano ambazo amefanya na wasanii wakubwa watano katika nchi hizi za Afrika na katika bara lile la Ulaya. Sasa kuna kitu hapa ambacho Harmonize na MWIJAKU wameingia katika ugomvi mkubwa kabisa. Huu ni ugomvi mkubwa kabisa ambao moja kwa moja umesababishwa na Sala TZ. Baada tu kufika hapa Bongo Dar es Salaam Tanzania na kuweza kudai mali zake kwa mtu mzima Konde Boy Harmonize, MWIJAKU akaingilia kati swala hili hapa na vile vile ameonyesha kumtukana vikali kabisa mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa yeye mwenyewe, lakini ukiachilia mbali Harmonize amemtukana mpaka KAJALA, akamtukana mpaka Paula KAJALA, yani ametukana timu nzima na familia nzima ya Harmonize, kuanzia Harmonize mwenyewe, Paula KAJALA na KAJALA mwenyewe akiwa kama mpenzi wa Harmonize. Sasa bwana, kuna maneno hapa, kuna maneno ambayo wamekuwa wakirushiana kwa upande mzima wa MWIJAKU kwenda kwa upande mzima wa Harmonize. Yaani Harmonize ameandika maneno fulani hivi, lakini pia vile vile MWIJAKU akaweza kuyajibu maneno hayo moja kwa moja bila kukopesha ngumi zake ama kukopesha mishale yake kwenda kwa mtu mzima Konde Boy Harmonize. Bwana, kwa ufupi ni kwamba Harmonize na MWIJAKU wameingia katika bifu zito baada tu ya MWIJAKU kusimamia haki za Sala TZ na kuweza kupata mali zake ambazo amechuma na mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Nikukumbushe tu kwamba sifahamu ni kwamba katika mahusiano yote ya mtu mzima Harmonize, Sala pekee ndiye alikuwa mwanamke wa kwanza kabisa kumfunga ndoa na mtu mzima Harmonize, na ndoa hii ilikuwa ni ya Kiislamu, lakini pia vile vile ilikuwa ni ndoa ambayo iko chini ya serikali. Nazungumzia ndoa ile ya mseto. Ilikuwa ni ndoa ya Kiislamu lakini ilikuwa chini ya ndoa za kiserikali ama ndoa zile za mseto. Sasa bwana, ni kwamba walivyoweza kuachana, kila mtu akafanya mambo yake na Harmonize akabaki Tanzania, na Sala akaweza kutimua kwao, nazungumzia kule Italia. Bado tunaenda haraka haraka tukasome ujumbe hizi hapa ambazo ameandika Harmonize na ameweza kuandika pia MWIJAKU wakiwa wanarushana maneno katika mitandao hiyo ya Instagram katika siku hizi za karibuni. Bwana, tukasome kwanza ambazo vitu ambavyo ameandika mtu mzima Konde Boy Harmonize. Aliandika hivi: usijivunie mwanadamu hata siku moja, hata kwambia na kupenda vipi. For this life I think you just need good man. Ipo siku atakudisappoint. Yes, leave me alone, I don't need nobody. Akionyesha kwamba usije kumtegemea mwanadamu yoyote kwa sababu ipo siku atakudisappoint ama atakuvunja moyo. Hivyo basi unachokifanya ni kuishi maisha yako na kutomtegemea mwanadamu. Lakini kuna maneno mengine akaanza kuandika hivi: man, I just want to do good music. I just want to do what I can, just want to love good. I just want to take care my family, my mom, my wife and my two daughter. My friend, fight nobody. Hata kama niwe mkosefu vipi, naamini Mungu atonitupa, na ndiyo maana kuna toba. Ndiyo maana Mungu anasamehe 7 mara 70. Hujawahi kubadilika wala kugahili. Usafiri ukosei, hata kupata kwangu yeye ndiye najua. Huo ni ujumbe ambao umeandika mtu mzima Konde Boy. Lakini pia vile ukiangalia katika ujumbe huu utagundua wazi kabisa kwamba anamlenga mtu fulani na katika jumbe zake zote mbili siku hii ya leo. Lakini ukiangalia katika upande mzima wa mtu mzima Konde Boy bwana ameandika hivyo, lakini kwa upande mzima wa MWIJAKU ameenda kuondosha naye maneno yake mengi mengi. Ameweza kuandika hivi: eti akikupenda Mungu inatosha, mpumbavu wewe. Mungu akupende kwa kipi? Au kwa kuwa umezini na mama pamoja na mwanae. Mungu gani atakupenda Firauni mkubwa wewe? Hayo ni maneno ya kwanza MWIJAKU. Lakini pia vile vile akaona hayo hayatoshi, akaongeza msumari mwingine kwa kuandika maneno haya hapa. Ameandika hivi: MWIJAKU, una kitu gani mpaka Mungu akupende mchawi mkubwa wewe? Ehe, mambo ni moto kweli kweli. Yani Harmonize na MWIJAKU wameingia katika bifu kubwa kweli kweli, na wamekuwa wakirushana maneno kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Bwana MWIJAKU anasema kwamba Mungu atakupenda vipi ingawa umetembea pamoja na mama na mwanae? Yani namzungumzia hapa KAJALA na Paula KAJALA. Yani mtu mzima Konde Boy amepita nao wote wawili. Hivyo basi Mungu atampenda vipi mtu mshenzi ama mtu filahuni kama Harmonize? Lakini kwa upande mwingine wa chini anaweza kuandika kwamba una kitu gani mpaka Mungu akupende mchawi mkubwa wewe? Hii akimaanisha kwamba katika muziki yote anayofanya mtu mzima Konde Boy anatumia ndumba ama anatumia ushirikina ama uchawi. Hivyo basi Mungu hawezi kukaa karibu na watu ambao wanatumia shiriki ama uchawi. Hivyo basi Mungu anakaa mbali kabisa na watu ambao wanatumia vitu kama hivi vya uchawi na kutomwamini Mungu, kwa sababu Mungu anasema kwamba usiponiamini mimi basi kila kitu kitakuwa sio sawa kwa upande wako. Yaani ukiamini shiriki sawa sawa umeamini mashetani. Na ndio maana Mungu anataka tumtegemee yeye kila siku na tuweze kumwabudu yeye kila siku. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Hivyo basi yote hii ni kwa ajili ya sala. Yaani sala ndio imesababisha yote ya kutokea katika nchi hii nzima ya Tanzania. Cha msingi tu ni wewe kudondosha comment yako, utuambie unatoa maoni gani. Je, unahisi kweli nani ni mkosefu